KTN News.
Na baadhi ya viongozi wa ukanda wa magharibi ya Kenya wamefutilia mbali mkutano ambao unapaniwa kufanyika eneo hilo Jumatatu kuangazia matukio ya kisiasa ambayo yamekuwa yakifanyika katika siku za hivi majuzi. Wakiongozwa na spika wa bunge la taifa Moses Wetangula, wamekashifu wanaopinga hatua ya kujumuisha upinzani serikalini, huku kwa mara ya kwanza waziri mteuli wa masuala ya ushirika Wycliffe Oparanya akiangazia uteuzi wake. Yanajiri huku upande mwingine unaoongozwa na kiongozi wa DAP Kenya Eugene Wamalwa ukisema hawatakubali kuiunga mkono serikali, sawia na wabunge wa Wiper ambao wameendelea kukashifu kinara wa ODM Raila Odinga wanayesema ni mlaghai. Mwanahabari wetu Daniel Kariuki na mseto wa taarifa za kisiasa kutoka maeneo mbalimbali.
Viongozi na wanasiasa wa maeneo ya magharibi mwa Kenya wanaonekana kutofautiana kuhusiana na msimamo wa Rais William Ruto kujumuisha upinzani kwenye serikali. Baadhi ya viongozi wakipanga mkutano kuangazia matukio haya, kiongozi wa DAP Kenya Eugene Wamalwa akisema kuwa hawatokubali kuingia kwenye serikali.
Mimi leo nikiwa nyumbani nataka niwaambie sina haja mimi. Sina haja na wizara yoyote ya Ruto, sina haja na pesa ya Ruto, sababu kile mimi nataka Ruto hawezi akanipa. Mimi nataka kile kiti cha Ruto amekalia, mnafikiri anaweza akanipa?
Raila ametoka nje huko, amekuja akapewa ngapi? Kwa sababu ya power ya unity. Na unity ya Raila, hizo namba ambayo anatumiwa kupea nafasi zote hizo, namba yake kule ndani iko viti vya Waluhya karibu 20. Na nyinyi mnafikiri mnaenda kufanyia mzaha tu.
Lakini upande mwingine ukiongozwa na spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula umekashifu hawa wakishikilia kuwa hii ndiyo hatua ya kuleta nchi kwa pamoja.
Kwa hivyo watu kuja kudanganya wananchi hapa ati wanaweka mkutano Kakamega Jumatatu, hatutaki hiyo. Na naambia watu ya Kakamega, angalia mbele.
Ndio tunashukuru serikali yetu ya Kenya Kwanza na mzee Raila Odinga na chama chake cha ODM kwa kukubali ya kwamba Kenya is bigger than individuals, kukubali ya kwamba together we can build a better Kenya.
Wycliffe Oparanya ambaye iwapo ataidhinishwa na bunge atakuwa waziri wa ushirika na biashara ndogo ndogo, amesema kuwa kuteuliwa kwa wanachama wa ODM si mwisho wa upinzani nchini.
And it does not mean that we have abandoned our party ODM. We are still ODM members, but serving the government in our respective capacity. Everybody who has the experience and the knowledge can serve in any government. Exactly. Yes.
Hata hivyo, baadhi ya viongozi wa Wiper wamesema kuwa kinara wa Azimio Raila Odinga ni mlaghai kwa kukubali chama cha ODM chini ya Azimio kuingia serikalini.
Na saa ile tunarekebisha mambo, vijana wamepoteza maisha yao, yeye anaona nafasi, anakimbilia nafasi za uongozi. Watu ambao walikataliwa na wananchi, yeye mwenyewe ana sanitize waweze kuwekwa kwa serikali. Hiyo ni mambo sisi kama Wakenya tunasema umetusaliti, na Wakenya hawatakusamehe kwa kuwasaliti.
Haya yanajiri huku baadhi ya viongozi wa eneo la Meru wakitaka kuwe na mazungumzo kuhusiana na masuala yanayoathiri taifa, wakitaka mawaziri walioteuliwa kuidhinishwa na bunge ili kuweza kuanza kazi mara moja.
Sababu rais ameweza kusema njoo tuzungumze, tafadhali watu wasiweke vikwazo hapo. Kama kuna suluhisho ambalo litaweza kupatikana ni kupitia mazungumzo ambayo yanafaa kufanywa.
Walioteuliwa watapigwa msasa wiki ijayo bungeni. Daniel Kariuki, KTN News.
Na bila shaka mtazamaji unaendelea kutazama taarifa za KTN leo weekend. Tupumue kidogo alafu tunarejea tungali na mengi.